Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat. Maashara alhadirin, tumeingia mwezi mtakatifu wa Dhulqaada na kuwataja watakatifu ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu ya kuwa sisi tuwe saa zote na kuwataja watu wema. Na mtu ukiwataja sana wale watu wema utapata zile nafahati zao. Ikiwa jibwa la Ashabil Kahfi lilipata fadhla na fakhri kwa sababu ya watu wema, je, binadamu? Na saa zote Mwenyezi Mungu atufanye tukariri katika Suratul Fatiha, sababu Suratul Fatiha ndio Qurani yote. Siratal ladhina an'amta alaihim, ndia ya wale uliowaneemesha. Na leo nimefurahi sana na ni fakhri kwa mjukuu wake Said Ali Badawi kuweza kumtia katika academic circles. Huyu ni muyukue, ametukua masters degree, na ukitukua masters degree lazima uandike paper, uandike jambo ambalo kwamba limekuathiri wewe katika maisha yako. Na huyu ameathirika na babu yake, ameitukua kasida moja akaieleza, ndio shahada yake, na imekubalika kwa ile kasida, kwa sababu ukiandikacho lazima kiwe kina msimamo fulani kilimwengu, kilugha, kielimu, kifalsafa. Wale watakaosahihisha wamwambie, hapa wewe umeandika maneno kweli kweli. Sasa hapa huyu amesema tu, lakini hakuchambua ile elimu iliyoko kwenye kasida moja. Habib Ali ni mwanachuoni peke yake katika East Africa. Ndio Habib Abdul Qadir Sagafu akimuita Mufti Sawahili. Alikisoma kitu kisha hukiandikia kile kitu. Alisoma ilmu al-miqati kwa Sheikh Lamini. Sheikh Lamini alisoma miqati ile kwa Sheikh Abubakar Bakatiri ambaye ni mjombake Said Ali. Aliporudi Amu alimuandikia jadwal ya ile miqati. Hii ndio elimu ulionisomesha. Hakuna fani yoyote katika academic circle wewe utaandika kitu kimoja, pengine utaandika abiati, tuseme mfano Banat Suadu, utaiandika Banat Suadu uieleze, upate digrii yako kwa ile Banat Suadu. Said Ali ameandika papers katika kila fani. Ilikuwa ni bahari la sahila la. Amekwenda Somalia Tumekwenda Somalia na yeye na wanazuoni wote, kukawa kwasomwa Irshadu Ibn al-Muqri, kitabu kikubwa sana, wanazuoni tele na watu wamevaa habwa, hakuna kitabu, kila mmoja asoma kwa moyo. Faraji Bwana Mkuu atuambia sisi, mimi kitabu hiki nimesoma kwa Said Ali miaka 30 zilizopita, na hakika hajakifungua yeye, utaazirika. Akiketi Said Ali, ilipofika wakati wake alishuka nacho ile Irshad bin Muqri, utaona labda usoma Suratul Fatiha. Elimu ilikipiga mawimbi. Huyo bin Ubaidillah Sagaf, mwanachuoni mkubwa, mufti, alikuja hapa, watu wakatoka wakenda, watu wakaandika makasida, wakaandika nini, wakampelekea. Basi kila akipekee ile kasida huitupila mbali. Said Ali akaenda kwa ihtiram, akampa kasida yake, akaisoma, akaitia mfukoni, akasema nitaitia na akhawati zake. Alimkubali. Hii ni kuonesha ile elimu yake ilivyokuwa. Ameandika katika kila fani, na akiandika kitu, kuna kimoja aliandika Bullatul Awam fi mas'alati dhil arham. Kulikuja wakati wa Sheikh Lamini, Sheikh Lamini akapatikana na matatizo ya masala ya kurithi dhul arhami, akamwandikia Sheikh Abubakar Bakathiri, shekhe lake. Sheikh Abubakar yale mambo yakamshinda, akamwambia mpe Said Ali. Sheikh asema nimpe Said Ali, nimpe kijana ataweza haya. Mjomba, manake yule ni mjombake na amesoma kwake, Said Ali amesoma kwa Sheikh Abubakar Bakathiri. Tumpe mwanafunzi, akamwambia mpe huyo. Lakini kwa amri ya shekhe akamtoa mtu akampeka mpaka Amu. Abdurrahman Mchangamwe akatolewa hapa na Sheikh Lamini kwenda mpaka Amu. Akisikilia amkuta Kikoni, si Mokowe, Kikoni pale kwenye mwisho wa magari pale. Ameingia kwenye lori, akaambiwa Said Ali yule pale. Akenda akamwambia mimi nimetuma barua na Sheikh Lamini. Akaenda akaisoma, akamwambia mwambie shekhe pale uliponipata mimi si adabu mimi kutukua karatasi kuijibu kwa upande wa pili, lakini shekhe lake. Lakini hapa twazungumza mambo ya 1930s, hakuna karatasi, hakuna ngao na message mobile ukaandika message, hakuna chochote. Alitukua karatasi ile ile akaijibu, akamjibia kwa mashairi na akamwambia mimi naondoka nenda sehemu za Kipini na Kau, nikirudi nitaiandika kwa urefu. Yule Sheikh Abdurrahman Mchangamwe akija akampa Sheikh, akamwambia Said Ali nipa hii.
Akaiangalia, maneno magumu mazito. Na huku Sheikh Lamini ameshaandika barua kupeleka kwa Mufti al-Azhar swali lenyewe. Akirudi Amu akaiandika tena ile kwa urefu, akamletea. Akimletea na barua ya Sheikh al-Azhar imekuja sanjari. Akiziangalia ziko sawa sawa, akampelekea Sheikh Abubakar, akamwambia, mimi nimekuambia mimi huyu amepewa jina la Habib Ali al-Habshi. Mwenyewe Habib Saleh alipozaliwa siku 40 huenda akimsomea, siku 40 humpa kombe. Yale mapenzi ya mjukuu wake wa kwanza Said Ali alikuwa ni mtu hakuna kitu kwamba yeye ashika kitabu atakusomesha. Tumesoma siku zote kwake, yeye atakuya yeye tu. Mutaeka mirfamu kieke kitabu pale, basi atapita nacho kile kitabu. Hakuna kitu ambacho hakuhifadhi. Si Qur'ani, Qur'ani ni mboga. Kitu chochote, zidiwani za Habshi zote somo kwa moyo, zitu zote, hajui kushika kitu. Alwalid amekwenda naye Unguja kwa Habib Omar bin Smethi. Akifika Alhabib amwambia, nipe tasbihi yangu, nipe zawadi yangu. Alikuwa amepewa zawadi Habib Ali na Said Muhammad Adnani, ampe Habib Omar. Akiangalia ena, akamtumia akampa. Akamwambia, nimesikia umetunga kitabu wewe. Ambaye kweli nimekuya nacho, lakini nitakuletea kesho. Sajabu mzee akamwambia atakuletea kesho, mimi nimekuja, anambia mimi nimekisahau Mombasa. Wakitoka akamwambia, wewe umeniambia umekisahau hiki kitabu, utamletea vipi Alhabib? Ama bwana kubwa usiwaambie, ambia tamletea kesho asubuhi. Baada ya Isha aliketi akakiandika tena kitabu ambacho kwamba ameshakitunga, akakiandika tena. Si kwamba ametukua akakopi akauangalia, akaandika akashuka nacho mpaka mwisho. Anaambia mpaka tukitoka kwenda alfajiri msikiti Barza kuswali, ashamaliza Bullatul Awam. Huyo ndio Said Ali Badawi. Leo ndio hauli yake, twamkumbuka, twaikumbuka elimu. Na yeye alikuwa hayataki haya. Ameniambia mimi, fahamu, sitaki kuandikiwa kitu. Ilikuwa nikimhoji niambia tena sitaki kuandikiwa kitu. Mzee anambia mwate. Kul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kul i'malu, fanyeni. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataziona amali zenu. Wa rasuluhu, na mtume wake, wal mu'minun, na waumini wataziona. Mazia yake, mirathi zake, kila kitu kitabakia, kitabakia milele.
Mwenyezi Mungu ashasema, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturaduna ila alimil ghaibi wa shahada. Si mambo madogo umtumikie Mwenyezi Mungu kisha usahaulikane. Huwezi. Adhkuruni adhkurukum, nitajani na mimi nitawataja, nitawafanya watu wawaeleze nyinyi kazi zenu. Na mtu huyu ni mtu ambaye kwamba ametoa wanafunzi wengi sana, ni mtu alioasisi nidhamu za madrasa hizi tuzionazo, yeye ndo alioasisi, hakuna mwingine. Kulikuwa hakuna madaris kabla yake yeye. Hapo Mombasa kulikuwa hakuna madrasa, Lamu kulikuwa hakuna madrasa, watu wakisomeshana majumbani. Lakini yeye akaifungua Madrasatun Najah. Akaja hapa akafungua Madrasatul Falah. Kulikuwa hakuna madrasa, watu hawasomi, wasomesha nao ni watu wachache kwenye majumba kuisita, hawataki watu wengine wapate elimu. Yeye akaja hapa akaifungua kwa amri ya Habib Saleh, kwa usaidizi na kushikwa mkono na Sheikh Abdullah Al-Husni, ikafunguliwa Madrasatul Falah. Akaja akasomesha. Kabla ya hapo kulikuwa watu wakisomesha misikitini, na watu waliosomesha misikitini kabla ya Said Ali, kabla Said Ali kuzaliwa ni Sheikh al-Islami. Ikaketiwa kipindi kirefu, wakaja akina Sheikh Abud bin Zaharani, wanafunzi wa Sheikh al-Islami, wakasomesha. Akaja kina Sheikh Ali bin Khalid, alikuwa kwa majengo pale katika wanazuoni wa Kiamu, akasomesha. Wanafunzi wa Sheikh al-Islami wakaanza kusomesha, lakini misikitini. Madaris alikuja ni Said Ali akapanga nidhamu za masomo. Kismu al-awwal itasomwa hivi, kismu thani itasomwa hivi, mpaka mtu kumaliza madrasa yeye atakuwa amefanya, atasoma vitu fulani. Aliyofanya ni Said Ali. Akaenda na Unguja. Unguja kulikuwa na nidhamu ambayo kwamba walikuwa wana harakati ambao walizirithi kutoka kwa Said Ahmad bin Smeti. Waliwaambia Waingereza, bwana, lazima tuwe na madrasa zetu. Ikafunguliwa madrasa pamoja na skuli, na wasomeshao madrasa ni watu ambao kwamba ni wanazuoni. Si kupelekwa ufungue skuli madrasa, mwalimu hata kusoma Qur'ani haisi. Waliosomesha katika Muslim Academy ilikuwa ni huyu mufti aliyoko sasa Oman, anambia mwenyewe Turki, Khalil. Tulipoonana naye Khalil, nikamjulisha, nikamwambia huyu ni mtoto wa Sayyid Ali Badawi ili Muhsin. Akafurahi sana, sema mimi mwenzangu tukisoma pamoja akinisomesha. Muslim Academy, hawa ndo walikuwa wakisomesha. Said Umar Abdallah, Suleiman Al-Alawi. Kuangalia kila mmoja humwambia mwendani wake ni pisa. Walikuwa wakisomesha Muslim Academy.
Habib Ali akaja, ikawa lazima awe chief kadhi, akawa yeye hataki, lakini Habib Omar bin Smith akawaambia serikali ya Kiingereza, hakuna mtu awezaye kushika cheo hiki isipokuwa Said Ali. Sheikh Lamini anasema, akawaambia serikali ya Kiingereza, hakuna mtu atakayeshika mahali pangu mimi isipokuwa ni Said Ali. Lakini watu wakasema, baadhi ya watu wakasema lazima kufanywa interview. Kukafanywa interview, wakaja wote wale wafidhuli walikuwa wataka ile uchief kadhi, wakapewa, wakaingizwa ndani, atoeni nino, wakapewa maswala ilitoka Unguja ma watu hawakuweza kujibu. Mmoja katika watu waliokwenda alikuwa mzee mmoja hapa katika wanafunzi wa Sheikh Abudi Zahrani akiitwa Chuba Shafi. Sisi tumemuona na watu wa rika langu mimi watamuona, kina Muhsin wale wamjua. Akaulizwa Chuba Shafi, kwa nini wataka uchief kadhi? Akasema nataka kula nyama ya kuku. Jamaa akamwambia namna gani? Wewe ulizwa, asema wote hawa waliokuja wataka nyama ya kuku tu, mahali yuko Said Ali kuna kuulizwa tena mtu. Said Ali aliingia baada ya 1 hour shamaliza karatasi akaweka. Kuna watu walikuwa waitaka ule uchief kadhi, walishindwa, wakapewa nafasi wende nyumbani wakajibu, wakaketi siku tatu ujibu karatasi, na pia vile vile hawakuweza kufika alipofika Said Ali Badawi. Hakuna, ni bahari la sahila la. Mchango wake kwenye taalimi ilikuwa ni kubwa sana. Akafanyiwa kila aina ya njama, akaambiwa kama huwezi hii kazi, akamwambia mimi nataka kuiata kabisa, kwa sababu alikuwa hawezi kucompromise na hafalati. Ana majukumu mengi, ana madaris mengi, ana maulidi, ana hivi, ana hivi. Ikakuketi yeye ofisini. Mambo hayo Waingereza walijaribu ilipokuwa Sheikh Lamini. Sheikh Lamini alianza kuwa mwanaharakati. Mtu wa kwanza kutoa gazeti ilikuwa ni yeye. Kawa fujo na kueleza watu na kuwafahamisha watu uovu wa Uingereza na mila na dasturi, umuhimu wa elimu. Mwingereza akaona huyu mtu lazima tumkatilize. Makri Mwingereza ni kama tupa nyeusi, huwezi kuiona ndani yake mna nini. Wakampa uchief kadhi kwa condition kwamba asiingie katika public life. Akawa hana tena cha gazeti, hana chochote, hana, ikawa yeye ni ofisini, nyumbani. Harakati zote zake zikamalizika. Walikuwa hawataki mtu kama yeye. Waingereza walipata pigo sana na mahali na taasisi za dini. Riadha ikatoa mtu akiitwa Sheikh Umar Dima. Pokomoni kulikuwa hakuna Mpokomo Muislamu, walikuwa hawana dini. Sheikh Umar Dima akaingia, Waingereza wakaona taathiri ya huyu mtu, wakawataka kumshika na kumuua.
Habib Saleh akamwambia endelea Sheikh Omar Dima, na wewe sisi tukuangalia. Akiingia Sheikh Omar Dima kwenye kitongoji, Waingereza akifika ashatoka, watu washaslimu. Mwingereza alikuja kuleta night school amu ya wanawake kwa wanaume pale Mkunguni, kulikuwa na night school kuharibu mujtamaa. Jamaa wakaona hakuna kitu cha kufanywa isipokuwa ni taalimu, si kupiga makelele mkapiga maandamano, wafundishe watu. Watu ikafunguliwa Madrasatun Najah, watoto wakasomeshwa, mila ikafifia, ikamalizika. Mwingereza alikuwa na njama mbaya sana, aliziua taalimu. Wafi'lan wamefanya kazi, wamepata kazi, na mpaka leo utaona taathir ya Mwingereza hapa na kwingineko. Ukiangalia zile taalimu za dini zilizofifia ni kwa sababu si mambo kwamba ni sodfa, ni mipango watu wamepanga. Watoto wetu wavuliwa nguo, watoto wetu wamekuwa hawana hamu na dini. Wazazi wawatoa watoto kabla hakuja hata alfajiri bado, wasiswali hata alfajiri. Ni zile taathiri ya Kiingereza ilivyoingia hapa, kuona kwamba lau wewe kutompeleka mtoto skuli, basi wewe ni kama ulongia motoni, huna ulimwengu wewe. Vitu kama hivi ndio kina Said Ali Badawi wakaamirisha hizi madaris, kukaamirishwa kila msikiti kukawa kuna madarsa baina al-maghrib wal-isha, kila mji ukawa namna hiyo. Ukifika kwenye misikiti wasikia auradi zote zimemalizika. Ungia msikitini kaka, ungia kanisani, ungia kuswali, wakatoka wakaenda zao. Taalimu hakuna tena, kusoma Qur'ani hakuna tena, watoto wapate kuwasomesha, walimu wakatizie ni Jumamosi, na hiyo Jumamosi masaa ni mawili matatu pengine, na ikifungwa skuli mtoto atukuliwe apelekwe kwa anti, kwa upuzi gani, kwa upuzi gani? Yote ni kwa sababu tulikosa watu mufakirina kama kina Said Ali Badawi. Leo ni hauli yake yeye ambayo kwamba ni Dhulqaada, na iliposikilia 15 alikufa mtoto wake ambao kwamba ilikuwa ndio msingi aloweka Said Ali Badawi. Mtoto wake Said Muhammad Bahsan, huyu ndio instrumental ya riadha. Alirithi riadha kutoka kwa mwenye Badawi, alisoma kwa mwenye Badawi. Alwalid anaambia mimi na Bahsani na Sidasani na Abdul Qadir Madi Umar tumehifadhishwa Qur'ani na mwenye. Yeye alikuwa umri wake kama mzee wetu, ni mdogo kwa mzee kwa miaka miwili, lakini wameinukia pamoja. Akasoma Said Muhammad kwa babake Akamsomesha kwa bidii, akasoma kwa mwenye Rudeni, akasoma kwa Said Muhammad Adnani, akasoma sana kwa Sagaf, Said Umar Sagaf na Said Muhammad Sagaf, na akasomesha, na alikuwa ana istikama hali ya juu kabisa, hajui kusafiri yeye. Asomesha kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 3 siku zote, hajui kutukua ofu. Ramadhani pia asomesha, amesomesha miaka yote hiyo. Tanzania ukaona watu waja huku na nini, ni kwa sababu ya Bahsani ndo alioanza kuwasomesha kuwape. Huko Pokomoni ni vile vile. Bahsani hakupata umri, ampata umri kama wa babu yake Said Ahmad Badawi, miaka 54, 54, 56 akafa, lakini kazi ameifanya kubwa sana. Ndio kasida yake hii, very emotional, yavutia sana, yatoka kwenye roho. Babake alimwandikia kasida hii. Babake alipata pigo sana alipokufa Bahsani. Wamefanya kazi wakishirikiana na ami zake, ami zake wakashika Madrasatun Najah, sababu Madrasatun Najah ilikuwa ni Said Ali Faraji Mwana Mkuu na Abdullah Khamis, ndio jili ya kwanza, na Sheikh Muhammad Sheikh Alwaili. Kisha ikaja jili ya pili, ikaja Said Alwi mzee mwenye na Said Hassan, wakashika jili ya pili. Kisha baadaye fakhalafa min ba'dihim khalfun Allahu salata wattaba'u shahawat, ikamalizika. Lakini kazi imefanywa ya taalimu. Bahsan naye akasomesha watu wengi wageni na wenyeji pia akawasomesha. Katika mwanafunzi wake mmoja ni Said Muhammad Albidhi, anamsomesha sana, amemlea hasa. Maalim Abdillahi An-Nofali ni katika watu tumewaona wameinukia riadha, wakamu wakamu, wamefanya ile kazi. Mwenyezi Mungu ataweka mahala pema. Hatuna nafasi ya kuweza kuendelea kwa sababu wakati umeshafika, lakini watu hawa ni watu ambao kwamba tarikhi yataka tuisome vizuri sana, tuwafundishe watoto wetu na tuitabikishe ile tarikhi. Mwenyezi Mungu atatupa baraka zao. Mwenyezi Mungu atatutengenezea ulimwengu wetu. Mwenyezi Mungu atatuepushia na balaya za makafiri katika kupotosha dini yetu. Mwenyezi Mungu atupe uongofu mwema. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Muda wa.
Ausil.